Yesu asifiwe sana. Lakini shuhuda ni kichochezi cha imani. Shuhuda ni kichochezi cha imani, kinachochea walio chini kiimani wainuke tena. Waliokata tamaa wanaanza kuona tena Mungu kama alimtendea huyu na kwangu atatenda. Shuhuda ni kutangaza habari za Kristo. Shuhuda ni nguvu na silaha inayomshinda shetani. Haleluya! Maana imeandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 12 na ule mstari wa 11, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Kwa ushuhuda ni silaha inayoweza kutumika kushinda falme za giza, inayotumika kumshinda shetani. Pale unapokuwa shetani amekuonea na ukaja ukaeleza yale Mungu aliyokutendea, manake umefunga mlango, umefunga shetani asiinuke kuleta matatizo yale yale au mengine zaidi. Haleluya, haleluya, haleluya. Shuhuda hujenga wengine. Wakati watu wanasikiliza shuhuda za matendo makuu aliyotenda Mungu, wengine wanajengwa kupitia shuhuda unazozitoa. Lakini shuhuda pia zinawaimarisha wengine walio dhaifu, wanaokataga tamaa kirahisi, wanaimarika kupitia shuhuda. Shuhuda zinawafungua wengine waliofungwa. Maana unaweza ukaelezea, mimi nilikuwa nasikiliza neno, nilipokuwa nasikiliza neno akasema kuna mtu amefungwa, alipotamka afunguliwa, akafunguliwa. So mwingine anasema kumbe na mimi nikisikiliza siku neno limetamkwa mtu aliyefungwa funguliwa, na mimi nafunguliwa. Kwa hiyo shuhuda zenyewe zinafungua wengine. Haleluya, haleluya. Shuhuda ni jukwaa linalomtangaza Kristo, ni jukwaa la Injili. Unaposhuhudia unamtangaza Kristo pamoja na wahubiri, unamtangaza Kristo pamoja na mitume na manabii na wainjilisti. Unatangaza habari zile zile alizozifanya Yesu asiyeshindwa na jambo lolote. Haleluya. Shuhuda zako ni za muhimu sana katika kujenga ufalme wa Mungu. Shuhuda zako zitawarudisha waliokata tamaa, zitawarudisha kwa Yesu tena. Shuhuda zinawatoa watu dhambini na kuwaleta kwa Yesu. Ndio anasema kama yule alifunguliwa, kama yule aliponywa, na mimi nitaponywa, na mimi nitafunguliwa. Shuhuda zako ni zinampendeza Mungu.